Wapi wangwana wa Murang'a nione? Wangwana wa Murang'a simameni niwaone. Murang'a hoye! Wangwana wa Kirinyaga wako area? Wasimame tuone wapi wanja Kirinyaga hoye! Aya, na wenye boma. Vijana wa Nyeri muko? Mko area? Hebu simameni tuwaone vijana wa Nyeri hoye! Basi, asanteni sana. Mimi kwanza nataka niseme karibuni sana. Mimi nimekuja hapa leo, ile kazi tumekuja kufanya hapa ni ya muhimu. Vile mlisikia waziri sema pale nyuma kulikuwa na project kubwa kama hii, lakini vile iliendeshwa haikukuwa na matokeo yote, it had no impact. Na ndio sababu hiyo wakati nilidesign hii project nilisema ya kwamba hii project lazima iende kwa vijana mashinani, na ndio tukasema vijana hawawezi kutambulika Nairobi. Tukasema vijana watambulike katika kila ward. That is why we devolved of this program from the headquarters, not to the county, not to the constituency, but to the ward, the smallest unit that qualify. Na tulisema vile vile tunataka hii project ama program isiwe ni program yenye iko na brokers, yenye iko na, na ndio tukasema those who are going to be beneficiaries of this, sio lazima ujulikane na mbunge, sio lazima ujulikane na MCA, sio lazima uwe rafiki wa governor ama chief. Kila mmoja wenu amefika hapa kwa sababu ya kujituma. Hongana ndiye akuja hapa. Mimi nataka nijue kama kuna mtu alikuambia nipatie pesa fulani so that you can be part of this program. I want you to raise your hand because I want firmly, decisively with anybody mwenye yako hapa ati alilipana. We say parent, and it must be accountable and it must have integrity. Mimi nataka niwapongeze each and every person seated here. Wewe mwenyewe wakati uliona hiyo program, ulitumia simu yako, ukatumana, ukafuata maagizo, ukaenda kwa training, ukaambiwa ukuje Kabiruini, leo umeketi Kabiruini. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, hapa alisaidiwa na chief? Kuna mtu hapa alisaidiwa na mheshimiwa? Kuna mtu hapa alisaidiwa? Si kila mtu alijituma? Wewe mwenyewe ulichukua simu yako uka-apply, ukaenda ukapata maagizo, ukaenda the next, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, na umefika hapa leo. Mimi nataka niwaambie kwa sababu ya that is why we are here today. Na mtatoka hapa hivyo. Nyinyi mnanielewa? And let me tell you the because mimi nimekuja hapa kwa sababu nimekosa kazi. I have a lot to do. But this is very kwa sababu Kenya hii kwenda mbele, we must question the place of young people in our nation if we are to tap into their talent, their knowledge, their expertise in To every young person and to every Kenyan, the largest, the most important that we have as a country is our human capital. That is the most important asset. It is more important than gold. It is more than any money. The asset of our human capital. Yani, ile rasilimali kubwa tuko nayo Kenya ni Wakenya wenyewe. Na ndio sababu hiyo nimesema, because the largest asset we have, the most precious resource we have is the young people, is the people of Kenya. Invest in them. Na ndio sababu mnaona from school, when I was elected president, we had many challenges on matters to do with education. PC was a problem. Teachers, we had a shortage of 116,000 teachers. We had a deficit of classrooms. Stakeholders did not know when to move from primary school to junior school, how junior school is going to transition into secondary school. And that is why I took it upon myself that we are going to reform the education sector. Leo mimi nasimama mbele yenu hapa kuambia we have concrete transformational steps in reforming our education sector. Ile CBC ambayo ilikuwa na changamoto mingi tumeirekebisha, tumeinyorosha. Sasa wazazi, walimu and other stakeholders wanajua tukitoka primary school tunaenda JSS, tukitoka JSS tunaenda secondary school, na hiyo taratibu we presided over the transition from primary to junior school, and this year, this January, we are presiding over the transition from junior school to the first cohort of senior school or secondary school, grade 10. We have enhanced the money for our education from 500 billion shillings to 702 billion shillings this year, because education is important. It is the single biggest empowerment we can give to the young people of our nation. We have hired by this January 100,000 teachers. This January alone, hii January hii. In fact, last week and this week, we've hired 24,000 teachers to go to our classes. Why? Because education is important. Because we must equip the young people of our nation with knowledge for them to make a useful contribution to our nation going into the future. We have reformed the issues of funding for our TVETs and our universities. Today, we have a student-centered funding model that makes sure that we treat every student in depending on merit and depending on their ability and the ability of their parents to pay or not to pay. So tumefanya hiyo mambo yote, tunataka vijana wa Kenya wapate empowerment, elimu, wawe na skills, talanta zao tujue, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Lakini tukishafanya masomo, pia we must have a plan beyond. Mtu akimaliza form 4, mtu akimaliza standard 8, what happens? Mtu akimaliza university, what happens? Mtu akimaliza college, yule ambaye amekosa kutransition from one class to another for whatever reason, what happens to them? And that is why we have designed five interventions as government to make sure that the money we spend in The 700 billion shillings we spend as Kenyans kusomesha watoto wetu, we must get value out of it by making sure the product of education, the young people who get out of school, we must place them in areas where they can contribute to the progress of our nation. And I've told you we have 5 interventions. Number 1, I told the people of Kenya we were going to run a public construction intervention. Many countries, and I know some of you have read this, many countries, for them to create jobs, they have engaged in public infrastructure development. And that is why, as an administration, tulianzisha project ya housing. Housing was not just about jobs, was not just about... Nyinyi mnanielewa? Housing was not just about houses. Housing was about jobs. Much more importantly, today, as I talk to you here, we have half a million young people working in our affordable housing program, building houses, markets, hostels, engineers, architects, masons, plumbers, carpenters, and all the other trades. People who have graduated from college, people who have graduated from TVET, people who have graduated from VCTs. We have half a million of them. Number 2, we have also, yeah, my friend Mwadime, they are there. They will tell you that through our National Employment Authority portal, in the last 2.5 years, 500,000 Kenyans, young people from our nation, are working in different parts of the world. To go and work in America, in Germany, in Asia, in Middle East, and our revenues from diaspora remittances have gone up dollars in the last 2 years. Ni mnanielewa? And we have done it deliberately kwa sababu tumesema hatuwezi kungojea ya kwamba itatokea tu nafasi ya kazi. Lazima tuwe na mpango. We must, and for the first time, I can confirm that the government of Kenya has how young people are going to access jobs. Intervention number 3, which we have done. Number 3, making sure that our digital infrastructure, already we have 30,000 kilometers of fiber optic in Kenya. Our target is 100,000 kilometers of fiber optic. And we want another 1 million young people to work in the digital jobs space. As I talk to you, tuko na vijana 300,000 wanafanya kazi katika mitandao. Digital jobs, working for companies in America, in Europe, in Asia, from Kenya. Muliniona last year, nilienda pale Ruiru. Kampuni moja inaitwa CCI. In one building, 5,000 young people from Kenya are working for companies from one on our digital jobs platform. Nyie mnanielewa? We are rolling it out to every TVET, out to the G2. We are rolling it out to ICT hubs and have given money to every member of parliament to build an ICT hub in every ward in the Republic of Kenya, because we must plan for our young people to get jobs.
Mnanielewa vijana wangu? And each and everyone seated here, you have an opportunity to access those opportunities. And today here, leo hapa tumekuja, wale ambao wanaweza kwenda kufanya kazi, wale walimu nimewaambia tumeajiri 24,000 this month. Wale wa digital jobs, they are working in the digital space. Wale wanataka kwenda kufanya kazi Marekani, Ulaya, Saudia, wapi, wametembea. And we have made it easier for them to go and work outside Kenya. Lakini tukasema vile vile tuko na vijana wengine katika export of labor. Hawajabahatika kwenda digital jobs. Hawajaenda, sio masons, sio electricians, hawajaenda kutusaidia katika program ya housing na markets na, lakini ni watu ambao ni wananchi vijana wa taifa letu la Kenya. Tukasema hata na wao lazima tuwapange na biashara. Mnanielewa? Na ndio leo hii program ya Nyota tumekuja hapa. Na tumekuja hapa eleze. Hii program itafikia vijana 820,000. We are looking for 800,000 young people to participate in this program. We have four components of this program. One component is the one you are seated here today, business support. We've come to support you and support your businesses. There is another program which is going to follow of young people who are working. Enda kwa mjengo, amefanya kazi ya electrical mpaka amekuwa electrician, lakini hana certificate kwa sababu hakuweza kwenda kwa college. Mwingine ameenda kufanya kazi mahali fulani, ni mechanic, lakini hajapata bahati ya kwenda shule, lakini siku hizi anaelewa hiyo kazi ya mechanic. So we are looking for 20 such young people. And we are going to give them to pay for them a short exam, and then we are going to give them certificates. That kama mtu amekuwa akifanya kazi mahali fulani, lakini hakubahatika kwenda college, sisi tutamlipia fee ya kufanya examination na tutamlipia pesa ya kufanya certificate. Ndio hata na yeye kesho anaweza kwenda mahali fulani aende, mimi najua kufanya kazi ya electrical, mimi naweza kufanya kazi ya mason, ndio hii certificate yangu ya plumbing, ndio hii certificate yangu ya kufanya kazi fulani ya carpentry, ya tailoring na hiyo ingine. Mimi nataka niwaulize vijana, if you have, kama mko na marafiki, kama mko na majirani, kama mko na watu ambao your compatriots ambao unawajua wako katika hiyo sekta, waambie waende kwa 254, inaitwa star, yes, *254#, watembee kwa Nyota, wajisajili. They don't need any connection, they don't need any patronage. We will identify and we will sort them out. Mnanielewa? The third component of this program, kuna vijana wengi, and I'm saying this so that you can help me. Nataka munisaidie tufikishe hiyo program kwa wenzenu wengine. Tuko na component nyingine. We are looking for 90,000 young people ambao hawajawahi kwenda college. Mtu alimaliza standard 8, hakubahatika kusonga mbele. Alimaliza form 1, form 2, form 3, form 4, hakuenda kufanya course mahali popote na hana njia yeyote. We want those people, kama mnawajua na kama wananisikiza everywhere they are, we are looking for 90,000 young people who have no skill, who have not gone to any college, hata pengine Kutosha. We want them kwa sababu tunataka kuwalipia pesa ya kwenda kufanya course yenye wanataka. Kama unataka course ya hairdressing, kama unataka ya tailoring, kama unataka ya mechanic, kama unataka ya plumbing, kama electrician, we have identified mastercrafts around Kenya. Sisi number one, tutakulipia mahali utatrain. Number two, tutakupatia pesa 6 every month kuhakikisha ya kwamba uko na pesa ya kwenda shuleni na kurudi nyumbani. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na hiyo pesa tunakupatia si ya kulipa fare hii ingine, hapana, ya kulipa fare ya kwenda shule na kurudi nyumbani. Mnajua, si mnajua fare ni nyingi. Tunaelewana? So we are looking for 90,000 young people. Na wakiongezeka kuliko 90,000, we're going to sort them out. Kwa sababu kila mmoja wetu, we want to support as many young people as possible. Tulikubaliana pale nyuma, kazi ni kazi. Wale ambao wanaweza kwenda export of labor waende wafanye kazi ng'ambo ni kazi. Wale wanaweza kwenda katika affordable housing na markets na hostels ni kazi. Wale wanaweza kwenda kwa digital jobs wafanye kazi katika mitandao, BPO, business process outsourcing, wanaoweza kufanya kazi kwa ICT hub, wale wanaoweza kufanya kazi katika Jitume la kazi. Na vile vile nyinyi mlio hapa, biashara yako hiyo biashara ni kazi ama si kazi? Si unaamka asubuhi unaenda kujituma? So this is the plan. Nataka niwaeleze vijana wangu, this is deliberate. Unajua saa zingine unaweza kusema watu waende wapatiwe msaada, lakini unaambiwa pesa ya walipatianwa lakini hawajulikani ni kina nani. Leo tuko hapa, tuangaliane macho kwa macho, na tunataka mkitoka hapa, mimi nitajua ya kwamba kuna vijana wa kutoka Nyeri, wa kutoka Nyandarua, wa kutoka Kirinyaga, wa kutoka Murang'a wamerudi nyumbani na pesa yao. Mimi sitaki kuambiwa story ati oh, unajua tulifanya. Mimi ninge decide kukaa State House. Iko na ofisi kubwa hapo na carpet na nini, si ndio? Lakini I am sure that each and every one of you goes away from here with their money. Mimi sitaki nipigishwe story ati ilienda ikarudi ikateremka ikashuka. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Najua watu wengine wananiambia, oh, rais anafanya nini na vijana huko, angekaa ofisini nini, hii pesa tu ingetumiwa nani nani. Mimi nimeona mambo bwana. Unaweza kuambiwa ilifanyika na kumbe haikufanyika. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niwapongeze. You people are the ones who are going to drive this country into the future. Unaona mtu wa kujituma, yaani anasoma, amesikia ya kwamba ukienda 254 iko kitu inaitwa Nyota. Mtu mwenyewe anaenda hapo 254 Nyota, anafinya. Alafu anasonga, anaambiwa apply, ana apply. Anaambiwa kuja training, anakuja. Anaambiwa twende, iko maneno hapo, unaenda. That is the spirit, the Kenyan spirit ya kujituma. I must to say to all of you, congratulations. I see Kenyans. Naona huyu mama ako na mtoto. You know? Hajasema mi niko na mtoto nisiende. Alikuwa na mtoto, akabeba mtoto wake akaenda training. Amechukua mtoto wake amekuja hapa. Si ni kujituma? Naona mama mwingine hapa ako sawa, anangojea. Miezi mbili tatu hivi atakuwa na mtoto. Lakini amesema hata kama ni hiyo ni kujituma ama si kujituma, my friends? Si ni kujituma? Yes, that is the spirit. Na hatujakuja hapa leo sasa. Hapana. Tumekuja hapa leo kujipanga mambo ya biashara.
Mambo ya siasa iko na siku yake bwana, ama namna gani? Na mambo ya siasa ama ni namna gani? Yes, kila mtu atajipanga na siku ya siasa. Nyinyi mliambiwa ya kwamba ili uapply Nyota lazima uwe ni wa chama fulani. Mliambiwa lazima nyinyi ni watu wa kundi fulani ama jamii fulani. Si kila mtu apply. Hakuna kusemekana wewe ni wa dini gani, hakuna kusemekana wewe ni wa chama gani, haijasemekana wewe ni wa gani, semekana wewe ni wa one term ama two term ama long no term. Kila mtu amekuja hapa kwa sababu ya mambo ya biashara. Ni kweli ama si namna hiyo? Unajua shida hii ya Kenya for a long time, anything that is done inafanywa na lenses ya siasa, lenses ya siasa, siasa kidogo. Ndio mi naona ndugu zangu wengine hapa wanajaribu kusema, oh, president ameenda anapatia vijana 50,000 kwa sababu anataka kuwahonga. Sasa mi nataka niwaulize na wa hapa, mliulizwa mkuwe wa chama fulani ndio mkuja hapa? Mliulizwa mrengo gani mna support? Mliulizwa ni mwanasiasa gani? Si kila mtu amekuja hapa kwa sababu nyinyi ni vijana wa Kenya. And let me tell you, anza hii mradi kule Kakamega, nimekuja Eldoret, nimekuja Nakuru, leo hapa Nyeri, kesho nitakuwa kule Samburu, baadaye nitaenda Nyeri, Meru, alafu nitaenda Machakos, Nairobi, alafu nitaenda Pwani, alafu nitaenda Nyanza, because is a national program about the young people of Kenya. It is not about politics. My friends, we must not politicize everything. Naona mjamaa mwingine hapo ule wa 40 years anasema, oh, mbona president ameenda kupatia vijana 22,000 sijui 50,000, hiyo ni kuhonga watu. Sasa wewe na unasema ati hiyo sijui 20,000 sijui 50,000 itasaidia vijana na nini? Ati ni pesa kidogo. Sasa nataka nimuulize jamaa wa 40 years, wewe umetoa pesa ngapi kwa vijana wangapi in your 40 years? You know? And unajua kuna watu wanaishi in utopia. There are people who believe 50,000 is very small money. Yes, it is small money to you and maybe your children, but it is not to these people. Hawa watu wanajua vile watafanya. Ni kweli ama si kweli? Na wacha niwasaidie, let me read for them a verse. 4:10. Yes. Zakaria 4:10 inasema, do not despise humble beginnings. Si ndio? Hapo kwa 50,000 kunaweza kuanza biashara ambayo unadharau 50,000 kwa sababu ya siasa duni na huna mpango for, na kama ulikuwa this one and you have not implemented for 40 years, how long is it going to take you to implement anything? Nyinyi mnanielewa? Yes, we must compete in this country on ideas. Walikuwa wanasema, sikia juzi mkisema ati oh, huyu Ruto awachane na mambo ya housing, sisi tutajengea nyumba wenyewe, tunataka Ruto na wafanye kazi ndani. Unajua such leaders, they don't understand the connection between housing and industry. Housing, you will develop huge industry in cement manufacture. Develop a huge industry in steel manufacture. You will develop a whole construction industry that will hire millions of Kenyans to you to programs. Not connect. They don't know the connection between industry and housing.
And that is why Kenya haijasonga mbele, because tuko na watu ambao kusema sana. Nyinyi mnanielewa? So I want to tell you, the young people of Kenya, this is our country. We are the ones who are going to make this country go forward. And I am very confident that we are going to transform this country in our lifetime. We will support those who want to do business like yourself. Wakati tuliroll out Hustler Fund, wakasema, oh, shilingi 500 itasaidia nini mtu? 2,000 itasaidia nini mtu? 5,000 itasaidia nini mtu? Today, Hustler Fund is giving out 150,000. Today, we are lending 50 million shillings every day. 50 million shillings every day on Hustler Fund. And that money, we intend to grow it. Hapa kwa hii mkutano, without fear of contradiction, hakuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund. Ni kweli ama si kweli? Si kila mtu, sijasema yule amelipa ama hajalipa. Nimesema hakuna mtu hapa account ya Hustler Fund. Ni kweli? Si ni kweli? Yes. And there are people who are making use of that fund because security required, huhitajika kujua anybody, huhitajiki kuwa na chochote. You only need your phone, you only need your telephone, your ID, and you can do whatever you want to do. Today, Hustler Fund is lending up to 150,000 per person for those people who know. And the people of Nyeri, I said yesterday, are the best on Hustler Fund. Watu wa Nyeri ndio wako mbele sana. Wanakopa wakilipa wakisonga. So, what am I saying? I am saying we have different interventions. Tuko na intervention soma, tuko na intervention wale ambao wako katikati, because we believe that every person must have an intervention. Mimi nataka niwaulize, kuna mtu hapa amekuwa excluded kwa hii mpango kwa sababu ya masomo yake? Si hata yule mtu ambaye hana masomo ako hapa? Yes. Because when we said bottom up, we wanted everybody from the bottom, hata yule ambaye hajasoma must be able to benefit from like this one. Tumeelewana? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee. Nyeri tuendelee ama tuendelee? Watu wa Murang'a tuendelee? Watu wa Nyandarua tuendelee ama tuendelee? Na Kirinyaga je, tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi, sio? Tuko pamoja? Na mambo hiyo ingine tutapatana kule na mbele kwa mambo ya all these other things. For now, my focus, commitment is to deliver on what we agreed with the people of Kenya on matters to do with empowerment, on matters to do with young people, on making sure that we grow our nation, we stabilize our economy, we make sure that Kenya moves forward. Mimi sitaki kusema, mimi nataka niwaulize nyinyi vijana, leo mkitoka hapa, sawa sawa, leo mkitoka hapa, ngojea kidogo, ngojea kidogo, mkitoka hapa, let them just sit down. Leo mkitoka hapa, pesa zenu, kila mtu hapa, si ndio? Kwanza mmekuja na simu zenu, mmekuja na simu yake, eh? Ehe. Na mko na Fuliza, muchunge Fuliza kwa sababu hii tumeweka special app, hatutaki iende kwa Fuliza, tunataka iende kwa biashara, si ndio? Na tunataka pia isiende, tunataka iende kwa biashara kwanza. Hustler Fund utalipa mwenyewe, ni sawa?
Ni sawa? Tuko pamoja? Mimi nataka nichukue nafasi hii. Kila kijana hapa anatoka kwa kaunti fulani. Mimi nataka niulize ndugu zangu governors, because my partners, nyinyi ndio mtashirikiana na mimi. Hawa wafanyabiashara watafanya biashara katika counties zenu. Kama mtu anaendesha saloon, kama mtu anaendesha kinyozi, kama mtu anaendesha biashara ya aina yoyote, teni hapa na pale. Sisi tunataka kujua kutoka my friends the governors, and I want to ask my brother Kahiga, ndugu yangu Badilisha, ndugu yangu my young man deputy governor from Murang'a, na wale wengine wote wakuje hapa. Nipatie microphone.